Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni maeneo ya Ngulelo, katikati ya jiji la Arusha. Nimekuja kumtembelea Yuda ambaye yeye alinusurika katika ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 25 pale maeneo ya Kibaoni Ngaramtoni, ikihusisha gari aina ya Benzi, Costa pamoja na Hiace. Lakini miongoni mwa watu ambao wamenusurika kama nilivyosema ni Yuda. Yuda alikuwa ni dereva wa ile Hiace, na yeye pamoja na kondakta wake wao ni majeruhi, na kondakta wake kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC baada ya kupata tatizo katika eneo la taya. Tumepata simulizi kutoka kwa Yuda akieleza namna ambavyo ajali ilivyo, namna ambavyo watu walimuokoa, lakini akishindwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amemponya na kumwokoa katika ile ajali mbaya ambayo imepoteza watu 25. Waendelee kupumzika kwa amani ndugu zetu hao 25 ambao wamefariki katika ajali ile, lakini wale ambao ni majeruhi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa wepesi, waendelee kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini hapa tumepata story kutoka kwa Yuda, lakini vile vile tumezungumza na baadhi ya madereva wenzake ambao wamemtembelea hapa nyumbani kwake, wakieleza kwamba jambo hili hawaamini, kwa sababu baadhi ya madereva wengi wa daladala hasa katika ruti ya Sakina Ngaramtoni walikuwa wanajua kwamba Yuda amefariki, lakini kumbe Yuda ni miongoni mwa majeruhi. Wameeleza pia namna ambavyo wanamshukuru Mungu kwa yote, lakini mke wake akishindwa kueleza furaha alionayo baada ya kupata taarifa kwamba mume wake yeye ni mzima na sasa hivi yuko nyumbani baada ya kuruhusiwa hospitalini anajiuguza na majeraha madogo madogo.
Kwa majina naitwa Desideri John Mboya, maarufu kwa Yuda John. Mimi ni dereva wa daladala inayotoa huduma kutoka mjini kwenda Ngaramtoni. Ndio.
Ile siku ya ajali unakumbuka nini?
Nakumbuka nilitoka stendi, pakia abiria yangu nimejaza na level city. Nilipofika maeneo ya Kibaoni, akawa anavuka binti mmoja. Katika ile kuvuka binti nikasimama, kusimama akavuka yule binti. Tendo cha kuvuka yule binti ndio nikasikia kishindo cha ajali.
Sawa.
Ndio.
Na wewe wakati huo ulikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwa kwenye gari. Ndio, nilikuwa kwenye gari. Ghafla tu baada ya kile kishindo tulishtukia tuko chini. Ndio.
Na wakati mkiwa chini pale,
Ndio.
ilikuwaje wewe ukawa salama na ukatoka kwenye ile ajali bila kupata majeraha makubwa yaliyosababisha kifo?
Tukiwa kule chini nilisikia tu kelele kwa nje, waokoe, waokoe. Waokoe, waokoe. Hawa hapa mbele wazima, katikati huko wengine wanachomoa huku, wanachomoa huku, lakini muda huo sioni. Nasikia tu kelele kutoka juu kule. Basi muda huo katika ile walivuta vuta watu kule, sasa pale tulikokuwa tumebaniwa sisi, hapakuwa na upenyo wa kutoka sisi. Ilibidi wakate lile gari, kwa sababu ile gari ilipondwa. Pondwa, baada ya kupondwa ikakusanywa, ikakatwa ile gari. Baada ya kukatwa ile gari ndio tukafanya kuvutwa. Baada ya kuvutwa pale tukatolewa, tukaingizwa kwenye magari kwa ajili ya kuelekea hospitali.
Zile gari zilikuwa ni tatu, gari ya shule, ile Benzi pamoja na ya kwako.
Sawa.
Zimekuwaje zote zikaenda mtaroni? Labda ile gari ambayo ndio imesababisha ajali ilikuwa katika hali gani na imefikaje pale? Kwa sababu inaonekana imebeba excavator nyuma, lakini mwisho wa siku kuna watu wengi wanasema kwamba wakati ajali ikitokea, yule dereva, yule mtu ambaye alikuwa pembeni yake alikuwa anawaambia jamani pisheni, huku akiwa amewasha mataa yote. Wewe ndio unafahamu ukweli, kwa sababu hizi hadithi nyingi zipo, lakini ukweli ukoje sasa?
Ukweli ile gari haikuwa na ishara yoyote. Haikuwa na ishara ya taa wala honi. Kwa sababu gari iliyokuwa inatoka mjini ilisimama na mimi nikasimama. Benzi ile ilivyosimama akapita yule binti. Katika kupita yule binti, ile kitendo kupita yule binti ndio impact ile ikatokea.
Wakati ukiwa kwenye hizi side mirror haukuwa unaona ile gari inakuja?
Hapana, sikuona. Ila ilikuwa nyuma yangu, ilikuwa Costa.
Ilikuwa Costa.
Costa New Vision. Kwa sababu tulivyosimama pale yule mtu apite kati ya ile benzi na mimi. Ile Costa New Vision ilitokea shuleni.
Hii barabara East Africa.
Kwa pale tulivyosimama ndio akapata ya tulivyomruhusu yule wa mwenda kwa miguu akapata kuingia main road. Kuingia main road si akawa nyuma ya kwangu. Sasa katika kwa nyuma kwangu tukawa tunamsubiri nani yule apite mvuka kwa miguu yule. Alivyomaliza tu kupita ndio ikatokea ajali.
Kwenye ile gari mkiwa mmefukiwa chini sasa.
Ndio.
Umekaa kwa muda gani mpaka ulivyokuja kuokolewa?
Kwa kweli pale takriban nilikaa sio chini ya dakika 20. Dakika 20.
Ukiwa pale chini.
Ndio. Kwa sababu nilikaa dakika 20 pale, wakafanya walivyoweza kufanya, hawakuweza, wakavuta. Kuna mmoja alileta cheni, kama cheni nilisikia tu mlio wa cheni. Muda ule ulikuwa sioni niko chini. Wakaivuta ile gari kakataa, wakaleta shoka sasa. Na katika kuleta zile shoka wakawa manzia hapa mbele. Kwa walikuwa wapite tena vichwa vyetu. Basi Mungu aliyetusaidia, nikaa nimeona ile shoka ikiwa kule kule chini, nikamwambia basi jamani rudini nyuma, huku mtatuumiza tena sio kutuokoa. Basi wakarudi nyuma, wakakata kwa nyuma, ndio wakabinua wakavuta sasa ile ice, tukaweza kutolewa. Ndio.
Yaani kwenye ile hali ambayo ulikuwa nayo pale,
Ndio.
kwenye zile dakika 20 ambazo ulikuwa unasubiria pale uokolewe, mlikuwa watu kama wangapi ambao kwa vyovyote ulikuwa unaona watu wengine pia waliokufa?
Ndio. Ndio. Sikuona, niko chini nasikia kelele tu. Niko chini nasikia kelele, watu wanalia mayowe. Kwa sikuona chochote kinachoendelea zidi ya sisi kusikia tu nani zile miundo na shoka za kukata ile gari ili tuokolewe.
Sawa.
Sikuona chochote.
Kwa hiyo miongoni mwa waliookolewa wa mwisho kabisa alikuwa ni wewe.
Ni mimi na abiria wawili walikuwa mbele.
Ile gari ilikuwa na wageni. Kwenye miongoni mwa wale abiria wako walikuwepo mgeni?
Hapana, walikuwa abiria wa kawaida.
Sawa.
Ndio.
Na wale wageni?
Wageni nadhani walikuwa kwenye Costa ya shule New Vision.
Okay. Sawa.
Ndio. Nilikuwa nimepakia abiria wa kawaida. Ndio naenda nao mjini.
Na wewe ulikuwa umeumia, umebonyezwa maeneo gani? Kwa sababu ile gari ni kama ilikuwa imepondeka.
Tulivyopigwa gari kaenda pembeni, mimi nilienda nikalala, nikalalia wale, nikalala upande wa kushoto. Kwa mkono huu nikaenda nikaulalia. Huu mguu ukawa umebanwa. Umebaniwa huku. Huu mkono ukawa ile bodi ilivyopigwa nadhani. Ilivyopigwa silitanuka. Sasa kuna kaupenyo kalitokea. Kwa ule muda wanaokoa wale wanatoa majeruhi, maiti. Nikatoa ule mkono ndio watu wakawa na kuna mtu mzima hapa mbele.
Wakasema kuna mtu jamaa.
Sasa nilivyotoa ule mkono wakawa wananyosha shoka pale pale. Nikaambia jamani, hapa mtaniua. Rudisheni shoka nyuma. Basi wakarudi hapa kwenye beti, nadhani kwenye beti. Ndio akaweza kukata nikatoka.
Wakati unasubiria uokozi, kwa nini haukuwa unapiga kelele?
Pumzi ilikuwa imeisha. Pumzi ilikuwa imeisha. Nilikuwa nimechoka na damu zinanivuja sana. Ndio.
Uliumia zaidi maeneo gani sasa?
Niliumia zaidi kichwani, shingo, mkono, mkono yote hii nashona. Ndio.
Ni yale majeraha madogo madogo?
Ndio.
Na ulipofika hospitali labda walikufanyia scan kuonyesha kwamba kuna shida?
Walifanya scan wakafanya check up, wakaona kwamba upande wa kichwa hauna shida. Hakuna shida, ni majeraha ya kawaida. Ndio.
Baada ya hapo uliona zile picha za ajali?
Sikutaka kuona kwa sababu bado kichwa kilikuwa hakijatulia.
Sawa.
Ndio.
Lakini baadaye ulikuja kuona?
Sijataka mpaka hivi unavyoniona.
Kwa nini?
Hapana. Yaani nikiona kwanza, yani nikifikiria tu bado na moyo unasisimuka. Ndio.
Na ulivyoambiwa wamefariki watu 25 na miongoni mwa majeruhi waliopona ni wewe, una neno gani?
Sina neno zaidi ya kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu.
na kumuomba Mungu kila hatua ninayopiga niendelee kumshukuru, kwa sababu mimi sikuwa labda si mzambi sana, sikuwa si mzambi wala walikuwa ni wazambi, hapana, wala sikuwa mwema sana. Ni huruma ya kwake na yeye ana makusudi ya kwake kunirudisha. Sijajua ni kazi gani sijamaliza, niweze kumaliza niite.
Okay.
Ndio.
Na baada ya hapo watu wengi walijua umekufa. Na hali ikoje? Watu walipokeaje taarifa?
Kweli watu wengi kama familia kwangu ilipokea kwa masikitiko makubwa sana na majonzi. Ila baadaye walivyokuja viongozi wangu wa stendi pale, akafika na mke wangu. Baada ya kufika mke wangu akazuia pale na askari, akamwambia basi wewe unamtafuta nani? Ndugu yako nani? Akajitambulisha pale. Baada ya kujitambulisha akamwambia basi piga magoti pale, mshukuru Mungu, mgonjwa wako anaenda wodini, anahudumiwa, ana nafuu. Basi ndicho nilichokisikia.
Miongoni mwa watu ambao hawakupata majeraha makubwa umesema ni wewe.
Ndio.
Umeona wale wengine ambao ulikuwa nao wodini hali zao?
Hali zao ni mbaya kwa kweli. Hali zao ni mbaya. Kuna waliovunjika, kuna walio katika katika. Kwa kweli namshukuru Mungu. Ndio.
Na baada ya hapo sasa, kwenye ile ajali namna ambavyo ilijitokeza, wengi wanaeleza kila mtu kwa namna yake.
Ndio.
Ile gari ya New Vision wakati iligongwa wakati inamalizia ama ndio kwanza ilikuwa katikati na nyie nasubiria yule mtu avuke?
Hapana, gari ya New Vision ilishaingia main road. Ishaingia main road, inanisubiri mimi niondoke naye imove.
Sawa.
Sawa. Gari ya New Vision ilishaingia main road. Kwa hiyo ilivyopigwa ndio maana ikanichanganya na mimi ile gari haikuwa iko upande, ilikuwa straight.
Okay.
Sababu nilikuwa naiona mira kwenye mira. Na ile ilishaingia main road kwa sababu ya yule mtu aliyekuwa anavuka.
Sawa.
Kama amenyosha gari vizuri,
Kwa hiyo huenda yule mtu msingempisha wakati anavuka, mngeendelea, ile gari hata isingewagonga.
tusingegongwa. Ndio.
Labda madereva wenzako sasa ambao huenda walikuwa wanawaza, kwa sababu wengi wanajua kwamba umekufa, unawaambiaje kwamba jamani, sasa uko hai, kauli yako?
Kauli yangu nawaambia, kabla ya kuanza kuwasha gari asubuhi, umuombe Mungu, amtangulize Mungu, amkabidhi Mungu, na ndio waweze kufanya chochote kile kinachoweza kufanyika kwenye gari. Kwa kweli sio mimi, ni Mungu. Na unapokuwa na chombo cha moto, tangulize Mungu kwanza, ili aweze kukutangulia unavyoingia na unavyotoka. Ni Mungu peke yake. Ndio.
Kwenye ile gari yako ni miongoni mwa watu waliotolewa hapa ni yule mtoto kama mwaka mmoja hivi, wakati akipanda na mamake ulimwona?
Wakati akipanda na mamake, ndio. Ndio. Alipanda stendi.
Alipandia stendi.
Ndio.
Na mtu mwingine ambaye unamkumbuka kumbuka hivi ambaye alikuwa ni umri mdogo?
Wote abiria wangu walipanda stendi. Sikuwa na abiria nilichukua njiani. Abiria yangu ilichukua stendi, nikawa nateremka, sikuwa na sehemu ya kuweka abiria.
Okay.
Abiria yangu wote nilipakia stendi.
Kwa hiyo wewe kilichokuponza ni kumruhusu mtu avuke.
Kwa sababu pale ni kivuko cha watu kuvuka.
Sawa.
Na unavyomkuta mtu anavuka, sharti usimame avuke. Ndio.
Na wakati ule ile benzi yenyewe ilikuwa inatokea wapi?
Benzi ilikuwa inatoka mjini.
Manake na yenyewe ilikuwa ina, yani imegongwaje? Kwa sababu yenyewe ilikuwa upande wa kulia
Wa kulia ilitoka mjini.
wakati inakuja sasa.
Inapanda Ngaramtoni.
Kwa hiyo huenda zilikuwa yani zilikuwa zimelingana hivyo wakati wewe ukiwa sasa umesimama wakati unatembea kwa mguu,
Ndio.
ndio zikasombwa zote sasa.
Ndio. Kwa sababu tulivyopigwa ile nani na ile nani nafikiri ilianguka. Ikaja kazoa ile benzi.
Sawa.
Ndio.
Kauli yako ya mwisho?
Sina mengi sana, namshukuru Mungu. Sina chochote cha kumpa Mungu ila nazidi kumuomba. Tunawaombea, wametutangulia na sisi tuko nyuma, na mimi niko nyuma.
Hata hivi leo asubuhi nilitoka kanisani, nilienda kuwaombea ibada kwa sababu wao wametangulia na mimi niko nyuma.
Majina yangu naitwa Ali Idi Bondo, ni makamu mwenyekiti wa madereva ruti ya Sakina Ngaramtoni. Ya mimi nilipopata taarifa, kwanza nilipigiwa simu nikiwa niko kwa Mrombo huko chini ambapo ndo mahali naishi. Nilipigiwa simu na mmoja kati ya madereva wa ruti ya Ngaramtoni akiniuliza kwamba kiongozi, tumepata taarifa za ajali, upo barabarani? Nikamwambia hapana, mimi leo siko barabarani, kuna mgonjwa nilienda kumwangalia huko chini huko, kwa ndo niko huku. Basi akaniambia bwana, kuna ajali imetokea mbaya sana, hebu fanya mawasiliano ili ujue ni nani aliyopata ajali miongoni mwetu. Basi ndo nikafanya mawasiliano kuwapigia baadhi ya viongozi wenzangu akiwemo bwana Saidi Leonard. Nilipompigia simu na yeye akaniambia kweli ajali imetokea, lakini mimi sijajua ni haisi ya nani ambayo imepata hiyo ajali, kwa sababu pale kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, kwa hiyo huwezi kujua ni gari ya nani. Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye pilika za kuokoa watu. Hebu mpigie Michael, yeye ndo anaweza akajua, maana ni miongoni mwa watu waliobeba majeruhi wa ile ajali. Basi nikampigia Michael kwa sababu naye ni miongoni mwa viongozi wenzangu. Nilipompigia simu Michael akanifahamisha bwana, kweli ajali imetokea na mimi ndo nimebeba baadhi ya majeruhi kwenye ile ajali, na aliyopata ajali ni mwenzetu anaitwa Yuda, na ile haisi yake ndio iliyopata ajali. Basi kiukweli nilipokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Yuda ni miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao vizuri sana kwenye njia yetu, na ni moja kati ya madereva wa kuigwa, kwa maana ni wa muda mrefu sana kwenye ruti ya Ngaramtoni. Kila mtu alisikitika sana, na miongoni mwa taarifa mbaya ambazo tulizipata ni kwamba huyu bwana tuliambiwa amefariki. Kwa hiyo hata wewe ukishaambiwa mtu wako wa karibu amefariki, lazima ushtuke, uone kweli hili ni pigo na ajali imetokea ni mbaya na watu waliopoteza maisha ni wengi, hata wewe lazima utashtuka sana. Lakini baada ya kupata hizo taarifa ilibidi nianze kuzifuatilia kwa kina. Ndipo nilipofanya mawasiliano na baadhi ya watu wakaniambia, bwana Yuda yuko salama, ametolewa lakini yuko hospitali. Ndipo nilipoongozana mimi na viongozi wenzangu kwenda hospitali ya Mount Meru kwenda kumwangalia Yuda. Kweli tukamkuta hospitali, tukamwangalia, tukamfariji kama mwenzetu. Baada ya hapo tukaendelea na taratibu zingine za kujua baadhi ya watu waliokuwa nao kwenye gari wana hali gani. Miongoni mwake ni kondakta wake. Ndipo tulipopata taarifa kwamba kondakta ana hali mbaya, yuko ICU. Kweli tukafanya taratibu za kwenda kumuona, tukamkuta kweli ICU alikuwa na hali mbaya. Baada ya kumkuta huko akiwa na hali kama hiyo, tulimwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ili aweze kuendelea vizuri kutokana na hali aliyoipata, maana ni mshtuko mkubwa kwake na familia kwa ujumla.
Kwa hiyo kiufupi, kwenye ile haisi conductor pamoja na dereva hawakufa.
Kiufupi, kondakta pamoja na dereva wa ile haisi hawakufa, wao walisalimika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na dereva ambaye ni Yuda anaendelea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yupo nyumbani kwake, anaendelea na matibabu, yuko salama. Isipokuwa kondakta wake nadhani alifanyiwa transfer ya kupelekwa KCMC, hospitali ya rufaa, kwa sababu za kimatibabu zaidi.
Wamesema madaktari kwamba labda amevunjika ama vipi?
Kwa maelezo ambayo tuliyapata kiasi ni kwamba tuliambiwa ameumia sehemu za taya. Taya ya juu na chini, kwamba ilikuwa ina shida, ndio maana wakampeleka hospitali ya rufaa ya KCMC.
Iliwachukua muda gani kuamini kwamba Yuda pamoja na kondakta wake wako hai?
Unajua, baada ya kupata taarifa kwamba Yuda yuko salama, kwanza tulifarijika na ilibidi sasa tutumie muda wetu kwenda kuulizia sasa kwa kina. Tukaingia fika Mount Meru pale, tukaanza kuulizia pale majina. Bahati nzuri sasa huyu sisi tunamfahamu kwa jina la Yuda John, kumbe sio jina lake. Kwa hiyo kutokana na ile hali ya kutaka kutambua kwamba mwenzetu yuko katika hali gani, ilibidi tutumie tu njia mbadala ya kumtaja hata yule kondakta. Tulipotaja jina la kondakta tukapata vibali wa kuweza kuona, kwa sababu hospitali ya Mount Meru ina kawaida Hamruhusiwi kuingia watu wengi, nadhani kwa sababu za kiusalama labda. Kwa hiyo tukapata nafasi mimi na kiongozi mwenzangu tukaenda kumuona huyu bwana, lakini tugharimu kama masaa mawili hivi.
Hamkwenda mochwari kuangalia kama ni miongoni mwa waliokufa?
Mochwari tulienda kwa sababu taarifa za awali tuliambiwa amefariki yeye na kondakta wake. Kwa hiyo ilibidi tuanze mochwari. Tulipowakuta mochwari hawapo, ndipo tukarudi odini.
Ndio mkapata matumaini sasa.
Ndio tukapata matumaini kwamba wenzetu wako salama. Kama si hapa Mount Meru basi huenda hospitali zingine.
Okay.
Ndipo tulipochukua jukumu la kuweza kuwatafuta odini kwenye odi za majeruhi, ndipo tulipowapata.
Neno lenu kama madereva.
Sisi kama madereva kwanza tunatoa pole sana kwa wafiwa na majeruhi katika ajali ile. Na jambo lingine ni kwamba sisi binadamu hapa duniani tunapita tu. Yafaa tujiandae kwa kila wakati, kwa maana hujui muda wala sekunde ipi ambayo kifo kitakukuta. Cha msingi ni kumuomba Mungu, tuzidishe kufanya ibada. Kama ni Muislamu sali sana, ni Mkristo sali sana, ni mpagani, haijalishi uko dini gani. Kikubwa yule unayemwamini kwamba yeye ni Mungu wako, muombe sana akuepushe na balaa na nuksi zilizokuwa hapo barabarani, kwa sababu barabarani kuna mambo mengi sana. Na labda nitoe rai kwa madereva wenzetu na madereva wenzangu wa daladala wa mkoa huu wa Arusha, tufuate sheria za usalama barabarani, zinaweza zikatusaidia sana kuepukana na vitu kama hivyo, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta unazushiwa kitu ambacho si kizuri kutokana na jinsi binadamu walivyo, kwa sababu na imani dereva mwenzetu ni dereva aliyosoma na ana weledi, anatambua pale mahali kuna kivuko, hawezi kuwa na spidi, lazima atakuwa amepunguza mwendo na alisimama kwa sababu ya kupisha mwenda kwa miguu apite, ndipo tukio la ajali likatokea. Lakini si kama ambavyo watu wanavyozusha kwamba dereva alikuwa anapakia abiria. Hapana, hakuwa anapakia abiria. Pale kuna kivuko, aliruhusu mtu apite, na yule wa mbele yake ambaye alikuwa ni gari ya benzi na yeye alisimama ili mwenda kwa miguu apite, ndipo ajali ikawakuta.
Yaani hii habari nilipokea kwa mshtuko sana. Nilipigiwa simu nikiwa nipo njiani.
Sawa. Ulikuwa unaenda wapi?
Haya, nilikuwa naenda kwenye biashara zangu.
Sawa.
Nilivyopigiwa simu, nilipigiwa na mtu ambao simuelewi.
Sawa.
Akaniambia, Mama John hamjambo? Nikamwambia hatujambo. Mnaendeleaje? Wazima? Watoto hawajambo? Akaniambia pole.
Pole ya nini?
Sikumuuliza. Nikashangaa, afu nikamwambia asante. Akakata, akaguna akakata. Alivyokata nikamwambia mwenzangu niko naye mtu kanipigia simu lakini simjui. Alafu ameniambia pole, nimeitikia asante, mbona sijamuuliza pole ya nini? Ule mwenzangu akaniambiaje, labda amekosea namba. We twende zetu tukadai madeni yetu. Nimenyanyua mguu tu hivi nikatoka kona hivi, shemeji yangu akanipiga ambapo yuko Moshi. Shemeji yangu
Hapo ni maeneo gani upo sasa? Sasa hivi. Ni maeneo.
nilikuwa niko huko juu,
Okay.
akanipigia simu, shemeji, mnaendeleaje? Hatujambo, watoto wazima. Nikamuuliza na nyinyi mnaendeleaje? Kwa maana kulikuwa kuna mke mwenzangu alikuwa mgonjwa, alikuwa amekuja hapa, nikawa nimemuuguza, akaondoka akaenda nyumbani.
Alikuwa anaumwa.
Baada ya siku mbili ndo ikatokea ile tatizo. Akaniambia tunaendelea vizuri. Nikamwambia na Mama Debora anaendeleaje? Akaniambia Mama Debora anaendelea vizuri, lakini bado anatumia nini dawa zake. Nikamwambia ah. Akaniambia lakini shemeji, na kitu nataka nikuambie ila usishtuke. Nikamwambia shemeji, wewe sema tu. Lakini mimi wazo langu nikawa kama nikawaza nikasema labda mwenzangu amefanyaje, amezidiwa yule mke mwenzangu. Nikamwambia shemeji, wewe sema tu. Akaniambia Baba John amenipigia simu, ameniambia amepata ajali lakini hajaumia sana. Akaniambia kimbia, amesema kimbia nenda Mount Meru, na mimi nimeshapanda nini Costa, nitakufuata huko Mount Meru. Kweli nilichanganyikiwa.
Kasikia kama moyo unapasuka.
Yaani yule mwenzangu nilikuwa naye nilimwambia tu Mount Meru.
Akaniuliza Mount Meru kuna nini? Nikarudia mara tatu, Mount Meru. Nikawa nakimbia. Sasa sikukimbia nielekee Mount Meru, nilikimbia nikaelekea kwa shemeji yangu. Huyo shemeji yangu aliyoko Moshi amejenga hapo juu. Nikawa nakimbilia kwake. Nilipofika kwake nikaingia ndani kwa mpangaji, nikabeba, nikamwambia mama fulani nisindikizeni. Wapi? Mount Meru. Kuna nini? Nikamwambia Bajoni. Akaniuliza Bajoni amefanyaje? Nikamwambia ajali. Ndio yule mwenzangu akanyanyuka akakimbia ndani, akanyanyua nguo. Mpangaji mwingine akaniambia Mama Joni usiende hivyo bila sweta. Akakimbia akanichukulia sweta. Tukawa tunakimbia. Tumekimbia tukamkuta jirani yangu mwingine ametoka kazini. Nikamwambia Mama David, Bajoni kapata ajali. Nikamwambia ajali. Akaniambia ajali. Nikamwambia yeye ajali.
Yaani ulikuwa humalizi maneno.
Nilirudia kama mara tatu. Nikamnyang'anya mtando fulani hivi alikuwa amejifunga. Nikamnyang'anya mimi nikafunga tumbo, nikawa nakimbia. Na yeye nilivyomwambia ajali, nimefika kule mbele nikamwambia ajali, Bajoni kapata ajali. Akunisemesha. Akaondoka akafika jirani, sijui alifika wapi, akaenda akapaki pochi yake. Nilichoona niliona tu amegeuka na gari, sijui ametoa wapi gari. Akanibeba akaniambia Mama John usilie, twende utakuja kugongwa gari. Akanileta mpaka Mount Meru. Nimefika Mount Meru.
Sasa mlienda Mount Meru pale hospitali ama kule mochwari?
Nilienda mapokezi moja kwa moja.
Sawa.
Nimefika mapokezi, nilichokiona sijaamini.
Na watu walikuwa ni wengi sasa.
Sasa watu wamefurika. Sasa pale mapokezi mimi nikaunga moja kwa moja, sigari niliingia moja kwa moja nikashushwa pale. Sasa ndo nikakuta wale majeruhi na wale waliokufa ndo wanaletwa. Lakini mimi nilichofika pale nilichokuwa nasikia watu wakisema, wanasema Yuda amefia pale pale. Nikabakia mimi nimesimama nimejishika na lile gari. Yule mama akaniambiaje, sikushiki, usilie na wala sikushiki. Yeye akaniacha akaingia wapi? Mapokezi, mimi nimesimama pale.
Uliposikia Yuda amefia pale pale ukajua ni mume wako.
Sasa mimi sinamjua ndo Yuda. Sasa mimi nikaona nikapata ujasiri fulani hivi, nikafunga kile nani kitambaa vizuri tumboni. Kuna trafiki alikuwa yuko hapa anaandika andika majina, akashika daftari. Nikamnyukia, nikamwambia samahani. Nikamwambia nilikuwa namuuliza kuna mgonjwa wangu ameletwa huku anaitwa Yuda. Kaniambia Yuda, nikamwambia ndio. Sasa hiyo nalia. Kaniambia mama, wewe ni mke wa Yuda? Nikamwambia ndio. Akaniambia naomba nenda pale pembeni kapige magoti mshukuru Mungu sana. Nikamuuliza ni mshukuru Mungu? Nilimuuliza kama mara tatu. Akaniambia yeye nenda pale pembeni. Kulikuwa kuna kaka aliyemleta hospitalini. Sasa ile nalia, akaja akaniambia shemeji, unalia nini? Mshukuru Mungu. Sasa walivyokuwa wananiambia nishukuru Mungu, nikawaza nimshukuru Mungu. Wakanitoa pembeni. Walivyonitoa pembeni, yule kaka alivyoona nalia sana akaniambia twende nikakuonyeshe shemeji mahali alipo. Ndo akaniingiza. Kuingia nilikuta huyu damu zinamtoka nyingi sana. Lakini nilikuta saa hiyo madokta wamemzunguka wanamshona, damu zimemtiririka, nguo wameshamvua, wamezifunga funga, wametupa hapo chini. Kwa kweli nilijisikia vibaya, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu nilimkuta ni mzima, na huyu alivyoniona aliongea, aliniambia Mama John toka nje. Aliniambia toka nje. Nilitoka nje kweli, nililia, lakini nilimkumbuka Mungu sana. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu wenzangu hao wanalia wamewakosa watu wao. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Waliokufa tunazidi kuwaombea Mungu kwa sababu hawakupenda. Mtu aliamka kwake asubuhi ni mzima, aliaga familia yake, akaenda akapotezea na maisha njiani.
Katika hili uwe na familia yako umejifunza nini sasa?
Tumejifunza mengi, yaani tumejifunza tumtumikie Mungu kwa nguvu, kwa moyo na nguvu zetu zote.
Kwa mtu atakayeguswa kwa tukio hili, namba ya simu 0683424095. Mungu awabariki sana. Hiyo ni namba ya mke wangu. Baada ya kupata ajali, simu yangu ilipotea.